بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. صدق الله العظيم.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma juu ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama bado, kabla sijatoa makaribisho au ufunguzi wa hafla hii, Kwanza nataka nitangulize kalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nukuu kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nuqaddisu lak wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Walamma amma ba'du ya kutoa utangulizi wa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema inna a'dhama aljazai ma a'dhama albalai. Sikutakiwa kurefusha mengi juu ya jambo hili kutokana na muda ambao unataraddad, lakini nimeonelea kwamba nitoe faida kwa wazazi, hususan kwa wazazi, kutokana na vijana wetu ambao kwamba tunawalea hapa katika malezi ya dini ya Kiislamu. Kuna mambo mengi ya kufanya ili kujua thamani ya jambo hili, lakini sisi kama ni wazazi tunataka tufahamu, mnapoitwa katika jambo kama hili, basi yalifanyika mambo kama haya ili kupima wale wazazi wanalipokea vipi hili jambo. Na ndio maana nikatanguliza aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alisema kwamba aliwaambia malaika kwamba mimi nataka kuumba mkaa kati wenu khalifa, yani sisi wanadamu. Malaika akasema kwamba unataka kumuumba mtu atakuja kuharibu katika dunia hii, sisi tunakusabihi na tunakutakasa. Leo unakwenda kumuumba mwanadamu, ni mtu ambaye kwamba anaweza kuharibu katika dunia hii. Lakini Mwenyezi Mungu akawajibu kusema inni a'lam ma la ta'lamun, mimi ninajua ambayo kwamba nyinyi malaika hamuyajui. Tambue thamani yenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inapita kuwa kwa malaika. Sisi tuna cheo mbele ya malaika, mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko malaika walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kulitambua hili khalisu, angalia hali na wakati tuliokuwepo katika jambo hili. Leo tuko katika wakati gani? Tuko katika wakati wa masika. Jana tulikuwa ndani hatutoki, pamoja na Ijumaa jana, lakini ndani kulikuwa hapatokeki. Hata usiku kulikuwa na hali mbaya. Lakini angalieni hali yetu ya leo, na tunaendelea na jambo hili, na Mwenyezi Mungu inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaliendeleza jambo hili mpaka kumaliza, kutokana na hali zetu za hizi hizi. Ninalotaka kusema kwenu kwamba tunapoitwa katika mtihani au jambo kaka jambo hili, na sisi walimu watujue kwamba kweli wazazi jambo hili wamelipokea. Kwa hiyo sina urefu wa kurefusha mada hii, namalizia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna a'dhama aljazai ma a'dhama albalai, hakika ukitaka kupata malipo makubwa basi upambane na balaa kubwa. Na leo wale ambao kwamba wamekuja hapa hawakujali kusema kuna mvua, hawakujali kusema kuna nguo zangu safi nitarovya, basi leo watapata yale inna a'dhama aljazai ma a'dhama albilahi wa billahi tawfiqi. Na sasa hivi nasema hafla hii imefunguliwa.